Rais William Ruto amefichua kuwa yuko chini ya shinikizo kubwa kutoka kwa mkewe na watoto wake kulipa deni au beti ambalo aliweka siku ya jana. Wakati akiandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter siku ya jana, wa kwanza katika amri, William Ruto alisema kuwa alikuwa ameweka dau au beti na mkewe kwake aliunga mkono Ufaransa huku mkewe akiunga mkono timu ya Argentina. Nikirejelea maneno hayo kuisaidia timu ya Afrika katika fainali za kombe la dunia. Kila laheri Rachel and Kids unapounga mkono upande wa pili. Kumbuka kulipa dau au beti na deni kwa vyovyote vile ukitarajia soka nzuri, aliandika William Ruto. Kwa sasa anasema kuwa hawezi kulipa kwa kutumia Hustler Fund kwani ni kwa ajili ya biashara, lakini sasa biashara yake ya kuku itamsaidia kulipa deni hilo. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyanukuu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nikinukuu alisema hivi: Hustler Fund wamenikataza, siwezi lipa bet nayo, wanasema pesa ni ya hustle. It's alright kwangu hakukaliki Lady One ama First Lady na watoi ni pressure. Wale kuku zangu wataniokoa nilipe, lakini naulizaje, bet huishanga na 90 minutes ama extra time huhesabiwa? Hata mikwaju ya penalti kuuliza tu wewe, aliongeza Ruto kama unavyotazama kwenye skrini yako. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti aliyoweza kuigawa William Ruto katika mtandao wake wa kijamii?